Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Kile ambacho unakisikia muda huu ni taarifa na maarifa, na kwenye line niko na brother ambaye amezuiwa na hii mvua ambayo umeisikia kila mahali, na tuko naye hapa kwenye line, Brother COSMASSMADULU,
Ndio.
karibu sana na pole sana kwa mvua za Dar.
Asante, nimewahi imekwama na mvua, kwa hiyo basi ndio maisha tulionayo.
Okay. Yeah, ndo maisha tulionayo Dar es Salaam hii. Okay, so kwanza nashukuru sana umekubali kwamba kuongea na mimi kwenye simu hivi, inabidi watu wasikie kwa sababu madini.com imekuwa sehemu yako ambayo unaongea na vijana sana na inaonekana wanakuelewa sana. I hope feedback unaipata.
Sana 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 tu.
Okay, so leo nilikuwa nataka tuzungumzie mambo kadhaa, lakini kwa sababu itakuwa ni online itabidi tu tufanye kidogo. Na kwanza kabisa nataka kuna story ambazo tunazisikia sana kwenye especially nyanda za juu, matukio kama ni issue ya afya ya akili Njombe kule, Mbeya, kuna matukio fulani ambayo tumeyasikia ni mfululizo sana. I hope kwenye jamii yenu ya watu wa saikolojia kuna perspective ambayo mnayo kuhusiana na hii kitu. Ni nini ambacho mnaongea mkikaa mkizungumza?
Hayo mambo bana yana mchanganyiko wa vitu vingi ndani yake.
Okay.
Unajua mpaka mtu apate shida ya afya ya akili kunakuwa na mchanganyiko wa mambo mengi sana ambayo yamemtengeneza mtu kuanzia toka mdogo. Yaani kwa mfano uwezo wa kukabili changamoto.
Okay.
Unaweza ukakuta tatizo hilo linafuata jamii ya maeneo fulani kwa sababu hawalelewi kuzikubali na kuzikabili changamoto kulingana na utamaduni wao na namna ambavyo wanakuzwa. Kwa hiyo ukashangaa tatizo linaelekea upande mmoja ukafikiri wamerogwa.
Okay.
Hapana, namna ambavyo wao wamekuzwa, wana mfanano wa kitabia kulingana na utamaduni na jamii zao zilivyo, na shida yao hiyo ya mfanano wao huo ni kukosa uwezo wa kukabili kwa mfano changamoto. Kwa hiyo unakuta tatizo linaendana na jamii fulani fulani tu kwa sababu ya namna ambavyo wanakuzwa. Mfano mmoja huo naokwambia wa uwezo wa kuzikubali na kuzikabili changamoto.
Okay. Okay.
Unaona? Yaani jambo dogo kama hilo tu ni kubwa, ni dogo kwa kulisema, lakini kwa kuliishi ni kubwa sana.
I say. Okay.
Muhimu sana mtu ajenge uwezo kukabili changamoto, kuzikubali na uzikabili. Tofauti na hapo ni msiba mwingine.
Unahisi kuna haja, kwa sababu kuna siku kabisa niliona kwenye story moja nika comment kabisa kwamba kuna haja ya kufanyika ripoti maalum kutoka nyanda za juu, kwa sababu mimi mwenyewe nilienda nikawa nawauliza watangazaji wa kule, nikauliza hivi kuna issue gani kwenye upande huu wa kijamii, mbali tu na issue ya watu kujiua na nini, kuna matukio ambayo unakuta mtu kafanyia familia yake, kafanyia mtu wa karibu, unashangaa unasema inawezaje mtu akafikia level hii ya zaidi ya mnyama?
Inawezekana. Unajua mwanadamu ni mwanadamu kwa sababu kuna utu ndani umepandikizwa.
Okay.
Ukipata shida hiyo unakuwa mnyama mwenye umbo la binadamu. Unachofanya wewe na mimi tuwe wanadamu, kuna vitu ndani yetu ambavyo vimechanganyika kwenye ubongo na uwezo wa ubongo huo vikatengeneza akili.
Okay.
Sasa huo mchakato sasa wa namna kutengeneza mawazo unazalishwa ukiwa mzuri ni kwa sababu ya hayo mambo yaliyojengewa huko na yanayoingizwa kule. Kwa mfano unapopata tatizo, ndio maana unatulia, unatafakari, maana yake kilichokuja inawezekana ni kizito kuliko yaliyokuwemo. Ndio maana unahitaji msaada wa mtu kutoka nje akuongezee nguvu ya kupambana na kilichokuja. Usipofanya hivyo, aidha ujiue ama uue ama ulete jambo la kushangaza. Kwa hiyo, kwa sababu inawezekana kikaja kitu kizito kuliko ulichobeba.
Okay. Okay, sawa.
Sasa kwa hiyo unakuta utamaduni wa watu na namna wanavyokuzwa ni muhimu sana. Maana yake tunapoona watu wa eneo fulani wana tatizo linalofanana, kuna vitu wanakosa.
Okay. Unahisi kuna solution yoyote labda kwenye kujadili mmejadili kabla hatujaingia kwenye hiyo mada kuu ambayo ndio
Solution ni kwamba ni kujitahidi tu kuelimisha jamii. Unajua kila kitu huwa ni elimu. Kila tuseme elimu watu wanafikiria taaluma peke yake.
Okay.
Elimu ni mchanganyiko wa taaluma na malezi. Tuna wasomi wasio na malezi, kwa hiyo hawatumii elimu yao vizuri. Kwa hiyo elimu ikamilike inahitaji taaluma na malezi, ndio naita elimu. Na ndio maana
Kauli nzito hiyo. Brother Cosmas, tuna wasomi ambao hawana Malezi.
watu Hawana malezi, hawana msingi, kwa hiyo wanatumia taaluma zao vibaya. Yaani wanakuwa na taaluma tunadhani wana elimu. Uweze, elimu haikamiliki bila msingi mzuri wa malezi.
Okay.
Tunaposema malezi tunamaanisha Einstein alilelewa na nani? Isaac Newton alifundishwa na nani? Alikuwa na taaluma za kujifunza, lakini amelelewa kuitumikia jamii, anakesha kwenye maabara bila kusukumwa na mtu.
Wow. Okay, sawa.
Kwa hiyo taaluma peke yake bila huo msingi, ndugu, utaongeza takwimu tu bila mabadiliko.
Yeah. Damn. I hope wanatusikia kila tukizungumza issue ya malezi na hatutachoka kuizungumza. So tuingie kwenye hiyo issue, haipo mbali sana na hiyo ambayo ndio nilikwambia nitakutafuta tuzungumze, na leo tutaizungumza kwa kidogo sana, kwamba kuna ile issue kwamba tunafahamu, nikisema watu wajaze nafasi zilizoachwa wazi kwa majina ya makabila, wanaweza kukwambia dash dash wanapenda pesa, watakwambia dash dash wanapenda mapenzi, watakwambia dash dash wanapenda sijui hivi. Sasa zipo hizo mpaka zile za negative, lakini mimi mtaalam nimeshakutana na watu wengi ambao wana makabila ambayo yanaelezewa na tabia hizi, ni watu wangu wa karibu au ninawafahamu, lakini wapo opposite sometimes, na sometimes hata mimi kuna vitu ambavyo unajiona kabisa uko opposite. So inanipa sense kwamba hivi vitu ambavyo ni jamii imevitengeneza, kumbe vinaweza tuka twist the fate.
Maana ya elimu ndio hiyo, uweze kuona mapungufu hata yaliyoko ndani yako wewe mwenyewe, alafu chukua hatua ya kuadjust, kuishi sawasawa na unavyotakiwa kuishi kwa faida ya wengine kwanza, alafu ya kwako.
Okay. No, definitely. Okay.
Yaani hatujajua kwa nini tunachukulia hivi mambo haya.
Oh.
Kuelimika ni pamoja na uwezo wa kujenga uwezo wa wewe mwenyewe kujitazama ndani, ukawatazama na wengine, ukajua ucheze nafasi gani kuwanufaisha wengine.
Okay.
Yaani mchezaji mmoja mzuri kama anasimama tu hajui kujiposition, hawezi kufunga, hata angekuwa namba 9 iliyo nzuri namna gani.
Yeah.
Sasa watu wanapokea elimu, taaluma, wanadhani wana elimu na hawajui kujiposition, na wao wananungunika kama yule ambaye hajaenda shule.
Okay, is it ni kweli kwanza kwa upande wa psychology, ni kweli kwamba hizi sifa ni kweli huwa zinakuwepo, zinaenda na sisi mpaka ukubwani, kwamba kwa sababu unatokea aina fulani ya jamii basi utakuwa na hilo tatizo, au kwa sababu umetokea aina fulani ya malezi utakuwa na hilo tatizo, na is it inawezekana kuzivunja?
Ndio, inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kwa sababu wewe ni mazingira yako. Unapozaliwa unazaliwa na uwezo. Uwezo huo una uwezo unaanzia kwenye ubongo huko ndani, alafu unaingiza vitu kupitia milango ya fahamu kutengeneza personality.
Okay, ngoja nichukue positive.
Kwa hiyo uwezo
Ngoja nichukue mfano mmoja positive. Wachaga wanapenda hela, hata alelewe wapi, hata asipolelewa Moshi.
ni kwamba hata asipolelewa Moshi, amezaliwa Dar, lakini waliomzunguka, unanielewa? Yaani wao waliokuzunguka wewe wametokea Moshi, kwa hiyo chembe chembe wanayo ndani, watakuambukiza tu, hata kama ungekulia Marekani, kama wanaokulea waliwahi kuwa Moshi, wanaambukizana hiyo behavior.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ya generation kwa kuambukizana, wengine wanakulea wewe, watakufunza kama unavyoona Wahindi na biashara.
Okay.
Ukiita watu kwenye interview sasa hivi utaona watoto wa Kihindi, lakini kwenye mashule si wapo.
Okay.
Kwani ni wanavyotengenezwa? Kwanza hata interest tu ya ajira hawana. Kwa hiyo lazima utakuta Mchaga kila mahali anapenda hela, sio kwa ubaya, ni namna ambavyo wanakuzwa kuanzia huku chini.
Okay.
Hata kama amezaliwa Canada, kama waliomzaa wametokea huku, hizo chembechembe ziko ndani yao. Kile wanachokiita malezi wao ni pamoja na hiyo component.
Oh yeah.
Maanake ukiikosa hautaonekana kuwa na sifa ya kabila hilo.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, malezi kwa namna positive ama negative yanamwathiri mtu, na ndo pattern tunazozirudia ukubwani.
Yaani nikwambie hivi, malezi ni kitu basic. Kwa mfano, tunapoongea malezi sio kwa watoto wadogo. Hata wewe hapo ulipo unalelewa, hata mimi nalelewa, inawezekana nalelewa na mfumo.
Okay.
Watanzania kuwa wajanja wajanja, wamelelewa na mfumo umewafanya kuwa wajanja wajanja. Sasa hivi tuna tatizo la watu wanalelewa kuishi kwa miujiza, sio kwa kuwajibika.
Unamaanisha nini?
Wanafundishwa kuwa watu wa kuishi kwa kutegemea muujiza. Sikiliza nikwambie, tumeumbwa kuishi kwa kanuni. Muujiza ni pale tu kanuni zinaposhindwa. Unapoona jamii inaanza kufundishwa kuishi kwa kutegemea miujiza, imekwenda na maji. Miujiza ni halali ya Mungu, afanye ama asifanye.
If
Wewe wajibu wako, mimi na wewe, ni kupiga kazi. Sasa watu wanaanza kutegemea kile ambacho Mungu anataka kuwapa tu, asipotaka Ndio nakwambia, ndio hapo sasa. Hayo ni malezi. Mfumo unawaleaje? Tunaposema malezi sio katoto kadogo tu, ni pamoja na mimi na wewe tunalelewaje na huo mfumo. Kama mfumo unatutengeneza kuwa wajanja wajanja, watu wa kuishi kwa hisia hisia, tutakuwa hivyo hivyo. Kama tunapishana na hiyo logic ya nature, tutaendelea kuwa hivi hivi mpaka mwisho wa dunia.
Okay. Unajua kila nikizungumza na wewe issue za malezi, unagundua malezi ni pana kuliko vile ambavyo tunazungumza sisi.
Sio, yani watu ukisema malezi wanadhani ni kulea katoto. Ni pamoja na wewe mtu mzima unalelewaje na mfumo wako? Mfumo wako unakutengenezaje? Na miaka yako 30, 40, mfumo unakuleaje?
Okay.
Mfumo wa familia yenu, mfumo wa jamii yako, mfumo wa nchi. Hii mifumo ndio inatutengeneza.
Tunajenga tabia.
Mfumo ndio unaokupa elimu,
Yeah.
unakulea wa kukutengeneza mfumo. Kwa hiyo malezi sio jambo dogo kama ambavyo jamii inafikiria.
Definitely. Na hivi okay. Kwa hiyo kwa maana ya kama kuna malezi kwa level ya familia, alafu kuna malezi kwa level hiyo ya nchi na kiutawala, naweza nikasema. Na tuliwahi kujadili hapa kwenye na moja ya sessions tukawa tuna na nikawa nabishana na watu sana ambao ni wanasiasa kina Eric Nyerere, nikawaambia mimi siamini kwenye siasa, naamini siasa kama inatusaidia kuishi na matatizo yetu kuliko inavyotusaidia kuyatatua.
Ndio.
Naamini kwenye ujamii kwamba tutengeneze wakina Ruge Mutahaba wengi. Lakini
Yani that exactly.
yeah. Do you feel it?
Yani unachosema wewe ni sahihi. Unanisikia? Siasa haina maana kama wanasiasa hawana maana. Yani ninachokwambia usilaumu, yani unavyoona jamii ina kasoro, kwa mfano hizo defects tunazoziona, hata ungenichukua mimi nikawa kiongozi, bado kasoro zilizoko ndani yangu zitaonekana tu, kwa sababu sina muujiza kwamba nikiwa kiongozi ndio nibadilike.
Yeah. Yeah.
Hapana, nilicho nacho, nilichobeba ndicho hicho na kidisplay na nitakachokifanya hata ukinipa uongozi. Kwa hiyo huwezi, yani ukiona kuna kasoro kwenye jamii, kasoro hiyo itakuwa kwenye uongozi.
Wow.
Hakuna namna ya kukwepa.
Okay, tunawezaje tukatibu hii? Tuanzie kwenye jamii kutibu level ya utawala, ama tuanzie kwa watawala kutibu level ya jamii? Initiative itoke wapi kwanza?
Tunaanzia kwenye jamii kutibu watawala. Hakuna jamii inayosubiri watawala kutibu jamii. Yaani jamii tunaanzia huko kwenye jamii. Kwa mfano, hakuna taifa bila familia, ila kuna familia bila taifa.
Okay.
Hakuna taifa bila familia, ila familia inaweza kuwepo bila nchi.
Wow.
Kwa cha msingi ni familia kwanza. Tukianza huku ndani kuna kwa huku juu kunakuwa safi kwenyewe tu.
Okay.
Kama unaona jamii inapenda, kwa mfano mtu anaimba, msanii anaimba yuko uchi, na jamii ndio inashangilia. Wewe unategemea nini? Utapataje viongozi wazuri kwa watu wenye tabia hiyo? Kama unaona mtu anashangilia kufundishwa kuishi kwa hisia, utapataje kiongozi mzuri? Kwa sababu ili wakukubali hao wanaoishi kwa hisia, na wewe inabidi uwe kwenye hisia. Usipokuwa hivyo hawatakukubali, hawakuchagui.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hakuna namna, yani dawa ni kuanzia kwenye familia, kwenye grassroots. Vijana kabla hawajaingia kwenye ndoa, kuwe na program maalum wafundishwe, sio mambo ya begi party, kitchen party, huo ni upuuzi mtupu. Wapite kwenye programs, kwenye age fulani, mtu ajifunze kujua wanaume, kujua wanawake, kujua watoto, namna tuwe na nchi. Unadhani Wachina wako hivi kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri? No, it's for the purpose. Kuna mtu mahali aliamua, akaingia, akaamua kuwa shape. Leo unaona matokeo.
Wakikusikia ukiwa una diss kitchen party.
Hapana, it's true, very true kwamba ni kitu hakisaidii, ila tunafanya kama traditional tu, imeiva fashion, kama fashion. Lakini nakwambia mkweli, mtu anayewaza kwenda kwenye harusi kesho, leo watu ukikaa naye masaa 10 unamwambia hawezi kuelewa chochote,
Oh, kwa hiyo unaipima
hawezi kuelewa. Hapana, focus yake sio hicho mnachomwambia, focus yake ni kukamilisha hilo tendo la kufunga ndoa.
that ni psychological part perspective.
Ya, lakini tunatumia gharama, tunatumia nini kufanya vitu ambavyo haviwezi kutuletea impact. Lakini tungefundisha watu wakajua wajibu wao.
Yeah.
Mtoto toka yuko tumboni, namna mama anavyotakiwa kula chakula, ale chakula gani, ili hata akizaliwa mtoto ubongo uwe umekamilika, uwe na mambo, uwe na uwezo.
Yeah.
Kwa mfano, kwa by nature mwanadamu anazaliwa na kitu kinaitwa mathematical mind, akili ya kihisabati.
Yeah. Okay.
Mazingira ndio yanayohamisha hiyo logic, hiyo nature, kuilazimisha kuwa opposite. Hakuna mtu anafundishwa kula, hakuna mtu anafundishwa pua iko wapi, mdomo uko wapi, haipo. Hakuna mtu anafundishwa kunyonya. Yaani ni vitu natural, inakwambia akili ya mwanadamu ni mathematical by nature.
Ila sasa mazingira ndio yanaharibu.
Yes.
Na kwa nini Mungu aliumba hivyo?
Yeah,
Tunaingia kwenye nature kupitia mathematics tu. Yani you discover the secrets of nature kwa kutumia mathematics, kwa kutumia logic tu, na logic ni mpangilio sahihi wa mambo.
yes. Wow, unajua umeongea kitu ambacho nilikuwa namsikiliza engineer mmoja wa Google akawa anazungumza, anajaribu kuelezea kwa nini anasema mashine ziko hai sasa hivi, kwamba akawa anasema watu wengi tunaona tuko hai lakini hatujui kwamba uhai ni nini, na akasema maisha yote ni hesabu, everything tunachokiona hata kusurvive yetu ni mathematics.
Yaani Mungu ndo ametengeneza hiyo siri.
Ina make sense sana.
It's everything in mathematics. Sasa ukiongea mathematics umeongea logic.
Okay.
Kwani jamii ambayo iko illogical haimove, haiwezi kwenda popote.
Ndio maana moja jumlisha moja ni mbili, lakini tukisema leo kwa nini tulipata uhuru, kila mtu ana sababu zake.
That's it. Ndio maana yake, lakini moja jumlisha moja haina majibu zaidi ya hiyo.
Damn. Okay.
Maana yake ukisema moja jumlisha moja ni tatu, umeweka siasa kwenye logic. Umesa.
Okay, hebu turudi kwenye mtu binafsi, kwa sababu mimi naamini anayesikiliza madini.com sasa hivi ni mtu personal sana, sio taifa lote. Kwa pamoja tunatengeneza taifa baada ya huyu mtu mmoja mmoja. Kwanza, unawezaje kugundua hiyo jinsi ya wewe unavyo function kama flesh, lakini pia kama nafsi, na ukaweza kusurvive salama kwenye hii dunia, ukagundua hizo mathematics zote ukaweza kuzibalance, kwa sababu siri ipo kwenye kubalance uwezo tulionao.
Hebu niulize upya kwa sababu kuna makelele hapa ya gari inapita.
Okay.
Ulikuwa unasema?
So nataka turudi kwa mtu binafsi zaidi, kwa sababu nimeona malezi ni mapana, kuna level ya taifa, kuna level ya kiuongozi and stuff. Sasa nataka kurudi kwa mtu binafsi. Kuna wakati hizi mathematics zinakataa hizo ulizosema ambazo inabidi usibalance mpaka unajikuta umepotea ujielewi. Unawezaje kurudi kuvunja hizi patterns na tuliyoongea?
Kwamba mathematics zikikataa zinawezaje kurudi kwenye hali ya kawaida?
Yeah, tukarudisha hizi patterns ambazo sababu mambo ni mengi ujanani.
Kwa mtu mzima ambaye ni mature ni ngumu.
Okay.
Ili umrudishe kwenye logic unahitaji kutumia sheria kali na kuzisimamia. Yaani ukitaka kurudisha mtu mzima aliyeharibika ni sheria kali na kuzisimamia, yaani kali ambazo hazipindishwi.
Okay.
Lakini ukitaka kurekebisha vizuri softly, unaanzia chini huko kwenye malezi.
Okay.
Bila hivyo sheria kali na usimamizi wa hatari. Maana kinachoingia hapo sasa ni hofu, akili ya huyu aliyeharibika isitende kwa sababu ya kuogopa.
Okay.
Lakini ukimtengeneza mtoto bwana mkubwa akawa hivyo ndio tabia yake, umefanikiwa.
Okay.
Nakwambie, yani si nisemeje, ni kama mtu anayechezea bomu la nyuklia kwa kulipamba nje.
Sijui watu sidhani kama wanaiona hii.
Unalipamba pamba, kuna siku litakulipukia tu.
Sijui kama watu wanaiona hii sense, kwa sababu nilikuwa nazungumza hii issue Brother Cosmas na iangalia kwa upande wa jamaa ambaye yuko Uingereza, akasema kitu ambacho hatujui ni kwamba tunaona wenzetu wazungu kama ni watu wako free, lakini ukiingia ndani ya jamii zao unagundua kuna vitu bado wanavyo kama maadili na wako strictly, yani huwezi kuyumbisha hicho kitu.
Wao, mimi ninachokifahamu, kwa sababu na mimi nimewahi kukaa Uingereza huko, nafahamu wao wana daraja fulani la watu ambao wanawaangalia kwa macho manne manne wasiharibike.
Okay. Okay.
Kuna watu ambao wameachiwa tu wafanye wanavyotaka, ndio hayo mapicha tunayoona ya ovyo ovyo, tukadhani jamii yao yote iko hivyo, ingawa na wao kwa sehemu fulani kwenye eneo la malezi kuna mahali wamekwama,
Yeah. Okay.
ndio wanaanza kurealize kurudi, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuishi huru tu kama ndege, lazima akosee. Mwanadamu hakuumbwa kuishi huru kama ndege, lazima atakushangaza. Kwa hiyo wakati na impose uhuru, basi tuweke na maarifa.
Oh yeah.
Ukiongeza uhuru kwa watu wasio na maarifa, umeongeza msiba, upanue magereza tu, hakuna namna utakwepa.
So, okay.
Kama unaongeza uhuru kwa watu wasio na maarifa, we jiandae kupanua magereza ama vituo vya polisi viwe kila nyumba.
Na ndicho tunakiona Mexico na mataifa mengine ambayo tuliona uhuru uliongezeka.
Usione ni afya kwa serikali kutangaza imeongeza magereza, usione ni afya. Usione ni afya kwa serikali kutangaza imeongeza mahospitali, sio afya, ni dalili za watu kuwa wagonjwa zaidi.
Yeah.
Yaani unajua kwa nini tunatafsiri vibaya mambo? Hizo ni indicators za watu kuwa na kasoro.
Kwa hiyo kuna hizo indicators za watu kuwa na kasoro, tunatakiwa tusizione kama manufaa.
Yeah.
Lakini ni ngumu kuambia watu hivyo wakakuelewa.
Nadhani wanaelewa kwa hizi dakika chache ambazo huwa tunazitumia hapa, na kiukweli ni kushukuru sana. Najua umeifanyia hii ukiwa kwenye foleni. Umefika wapi sasa hivi tu?
Ndio.
Shukrani sana kwa time yako. Naona tumewapa watu wanachotaka. Umefika wapi sasa hivi?
Bado Buguruni.
Kweli Dar es Salaam. Tumeongea upande wa saikolojia.
Tunasema da mvua zikinyesha inakuwaga mkia.
Acha kabisa. Shukrani sana brother COSMASSMADULU. I hope sessions zijazo tutakupata live tena hapa.
Ni kweli kabisa, asante.
Aya. So ladies and gentlemen, kama ambavyo umesikia ni COSMASSMADULU, mtaalamu wa saikolojia na malezi, ambaye ilibidi niwe naye hapa live muda huu, lakini kutokana na foleni na mambo ya mvua hapa Dar es Salaam ndio hicho ambacho kimetokea, lakini nimejaribu kuongea naye haraka haraka vile ambavyo nilikuwa natamani niongee naye, na I hope umepata kile ambacho ulitakiwa kukipata, taarifa na maarifa. Sasa hivi tunaizungumzia saa 9 na dakika 50 kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni madini.com, show yako ya taarifa na maarifa. Nitarudi kuangalia ulichoniandikia kwenye group letu, alafu na kumalizana na wewe.
99.0 East Africa Radio, Kampala.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Yaliyojiri kwenye mjadala.
Kwa maana kwamba msemaji wa serikali Mheshimiwa Matinyi, sasa tunavyotaka kutoa hizi, unaweza ukatusaidiaje katika eneo ambalo watu wana hamu ya kujua ule uhalisia, kuwagusa moja kwa moja? Ndio serikali inafanya vitu, miradi ya maji tunaiona vijijini, shule zinajengwa, barabara na kadhalika. Ile mtu binafsi ili afili, unadhani kuna namna ambavyo serikali inapaswa ifanye sasa ili mtu akaangalia mifuko yake ajue kweli imetuna?
Kwanza ni muhimu sana tukaelewa inapozungumzwa GDP per capita ni nini.
Naam.
Lazima tuelewe hapo ili tuepuke kujadili kitu ambacho ni tofauti na wananchi wanachokiuliza. GDP ni kipimo cha kitaalamu. GDP si maoni.
Okay.
GDP ni kipimo cha kitaalamu kinachoangalia thamani ya bidhaa zilizozalishwa na huduma zilizotolewa. Tunapozungumzia thamani ya bidhaa na huduma zilizotolewa, inajumuisha bidhaa ambazo mwananchi anaweza akaona zimhusu. Kwa mfano, inaweza ikajumuisha biashara za usafiri wa anga wakati mwananchi hatumii usafiri wa anga.
Okay.
Kwa sababu hizi sio suala la siasa au maoni au mapenzi ya watu. Ni swala la kipimo cha kitaalamu kinachofanyika kwa kuangalia takwimu.
Usikose kufuatilia kipindi cha Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili usiku EATV pekee.
Hii ni madini.com.
Yes, hii ni madini.com, show yako ya taarifa na maarifa. Naitwa Grayson Gideon. Shout out kwa kila ambaye unanisikiliza muda huu, na nimepata message kadhaa. Watu wamesheki. Kuna mshikaji wangu anaitwa Joseph, yuko Ethiopia sasa hivi. Anasema kwamba man, kila Jumamosi huwa anaingia online just kusikiliza madini.com na amenigusa hapa. Asante pia kwa Margaret, yuko Austria. Hii Austria ni nchi ambayo iko karibu na Ujerumani, kwa hiyo ni Ulaya ile. Yes, lakini yeye anaishi Croatia na anasema anasikiliza madini.com. Asante kwa mwanangu Msafiri, ukiwa pia Marekani ya katikati pale, unaniambia unaisikiliza vizuri sana ukiwa pale Costa Rica, na unanikumbusha pia moja ya session ambayo ilikuleta kwenye madini.com ilikuwa ni ile ya mshikaji wetu Onel kutoka pale Costa Rica. Asante pia kwa washikaji wote ambao mnanisikiliza kupitia frequency zetu. Official Ngalia pia anaingia kwenye group letu la team madini.com. Nadhani umuhimu unazidi kuongezeka kwa kuwa na Bro COSMASSMADULU kwenye kipindi hiki, maana yuko na madini ya kutosha. Anaitwa Official Ngalia kutoka 99.6 Mbande Kongwa, na hii ameisema kupitia group letu la WhatsApp madini.com. Picha linaanza, cameraman tunakusubiri. Official Ngalia, Tumaini Msami, hiyo live na Jini nimeielewa sana. Thank you so much kwa kufuatilia. Lakini asante kwa wengine ambao wamenitumia direct hapa. Kuna mshikaji wangu huyu yuko Oman. Yes, anaitwa Salum Ahmed. Yeah, nimeiona hapa DM yako. Thank you so much. Unaniambia kwamba unaisikiliza ukiwa Oman, Falme za Kiarabu. Na kiukweli Ambacho na enjoy mimi ni the fact kwamba hii ni show ambayo inasikilizwa na watu kutoka duniani huko, yani wanaongea Kiswahili. Kiukweli ni watu ambao unakutana nao na wananiambia kupitia online huko kwamba madini.com ni show ambayo wanaisikiliza. Alafu nasikia pia watu ambao wanaisikiliza wakiwa kwenye vyombo vya usafiri vya umma. Nasikia pia wanangu ambao wapo kwenye maeneo mbalimbali, kila Jumamosi wanachukua vifaa vyao, wanavaa headphone, anavaa earphone, anavaa earpods kwa ajili ya kusikiliza hii show, na anajua ni kitu ambacho huwa natamani pia kukifanya, nikiamini kuna watu wa aina tofauti wananisikiliza, lakini wote tunahitaji aina hii ya exposure kwa ajili ya kunavigate salama kwenye maisha yajayo, ulimwengu wa sayansi na teknolojia ambao unahitaji so much kitu kinaitwa taarifa na maarifa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.